Thank you, Senator Beatrice Ogola. Senator Wakoli.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii ili kuchangia kuhusiana na mwelekeo ambao tumepewa kuhusiana na mwelekeo wa koti. Mheshimiwa Spika, tuliona hapa mawakili shupavu, mawakili waliobobea katika kutetea washukiwa sugu. Mheshimiwa Spika, katika historia ya Kenya tumeona mshukiwa sugu ambaye stakabadhi zake zilikuwa hapa na Wakenya tulikuwa tunabukua vitabu tukiduaa tukishangaa, Mheshimiwa Spika. Na ni mara ya kwanza kuona mshukiwa mkuu anatoweka kutoka maeneo ya kesi, na mawakili wake pia wameshangaa. Familia yake haijui mweleze nani, maafisa wa polisi wanaomlinda wamezama. Mheshimiwa Spika, nashangaa sana. Kenya hii ni nchi ya ajabu sana, mpaka Senate linashtakiwa, tunachochewa, hata baada ya kumng'atua tunaambiwa tumlipe pesa kama dawa ya Brufen, yaani augue polepole. Mheshimiwa Spika, ni jambo la kushangaza sana, na inadhihirika wazi kwamba makosa ya huyu shukiwa sugu yalikuwa makosa makubwa sana, na mimi naomba Wakenya, stakabadhi ziko wazi. Kando na kudai tu kumpa haki, jumba la Senate, Mheshimiwa Spika, tukubali hizi nakala zilizoletwa hapa bunge na madai na ushahidi, tuwape Wakenya basi. Tuwape Wakenya weke kwa magazeti, ndio wajue hata tulikuwa na moyo wa utu. Yaani tumzibe uchi, tufunike uchi wake tu, lakini aende. Na wale ambao wako naye katika koti hawajui wanatembea na nani. Yule ni mnyama mwitu ambaye amevaa ngozi ya kondoo, Mheshimiwa Spika. So sisi kama jumba la Senate tutasimama imara. Naomba nimruhusu ndugu yangu
Senator Wakoli, do you want to be informed by the senator from Nandi?
huyu ni wakili shupavu kupambana na wale sugu, Mheshimiwa Spika.
Very well, Senator Cherargei.
Mr. Speaker, on a point of information, this is a country where a member of parliament abducted themselves. So when the former impeached deputy president ran away, he was borrowing from a classic book of where a sitting member of parliament self-abducted himself. So we were worried with such behaviors, Mr. Speaker. I wish to inform my brother Omwami, Senator Wakoli.
Mheshimiwa, ni bunge la kitaifa ambalo wabunge wanajiteka nyara, na katika maeneo ya utekaji nyara
Senator Wakoli, conclude on your contribution. Give him 30 seconds to conclude.
mashukiwa wanajiteka nyara, wanaita vyombo vya habari, wanatoa hotuba katika misitu, katika hospitali. Na huyu wetu Mheshimiwa Spika, nashangaa sana ati naibu wa rais, namuombea Mheshimiwa Rais afya nzuri, aliumia sana kuongoza nchi na sugu kama huyu Mheshimiwa Spika. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Senator Hamida Kibwana.
Bwana Spika, asante kwa kunipa.